Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji mpendwa wa Tumaini TV, ipe nafsi yako tumaini. Jubilei 2025, mahujaji wa matumaini. Sina shaka hujambo popote unapotutazama kupitia kingamuzi cha Azam namba 470, lakini pia mtandaoni Tumaini_TV, na unaweza kupakua application yetu, andika Tumaini Media, utatutazama popote ulipo. Karibu nasi hadi tamati kipindi Tumaini 33. Pamoja nami ni Padre Innocent Nzaro kutoka Jimbo Katoliki la Kigoma, anayesoma katika chuo cha mipango kule Dodoma, makao makuu ya nchi. Tuko pia na Areta Leonard Simon kutoka parokia Mtakatifu Ambrose IPTL, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kama kawaida, tunakualika basi wakati huu tukiwa na furaha na mwaka huu wa matumaini, na sisi pia tuna matumaini, na hasa tukiwa katika studio za Tumaini TV. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Karibu sana baba, tuongoze kwa sala tufungue kipindi.
Asante sana.
Okay.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina. Mungu mwema, tunarudi tena kwako tukiomba utuongoze sisi na watazamaji wetu, haya tunayoshirikishana kwa ajili ya wokovu wa roho zetu, iwanufaishe wengi, izinufaishe roho nyingi zinazokutamani kukuelewa katika huruma yako. Tunaomba mateso yetu yatutie nguvu tunayotafakari jioni ya leo, ili kusudi wote tuweze kunufaika nayo kwa ajili ya wokovu wa roho zetu na ndugu zetu. Tunaomba Mtakatifu Maria Faustina, yeye aliyevumilia mateso haya kwa ukaribu mkubwa, lakini kwa upendo, atuombee na sisi kwa upendo huo huo tuweze kumtukuza Mungu katika mateso yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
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 Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Amina. Na mtazamaji, ni mwendelezo wa muktadha wa kipindi kilichopita ambapo baba pia aliungana nasi na leo tuko naye ili kuweza kuweka ufafanuzi au msisitizo pale ambapo maelezo yanatolewa kuhusiana na diary ya Mtakatifu Faustina.
Huruma. Mateso.
Na tunaongea mateso.
Tunaongea nini? Okay.
Mateso ya Faustina.
Okay.
Mateso mashetani,
Mapepo.
Lusiferi. Kwa inawezekana Lusiferi huyu akiona umekuwa mgumu mgumu anakuja mwenyewe.
Nakuja mwenyewe.
Yeah, anakuja mwenyewe.
Aise.
Yeah.
Tukumbusha kidogo.
Yes, karibu Father, karibu sana.
Asante sana. Nashukuru sana.
Tunafurahi sikuwa na wewe. Tunafurahi kwa kuitikia wito na tunamshukuru Mungu kwa ajili yako.
Amina, asante sana. Nashukuru sana.
Tunaendelea, asante sana Father. Tunaendelea na wiki iliyopita tuliona mateso ya Mtakatifu Maria Faustina, hasa wakati huu anapambana na mashetani sasa. Ehe, anapambana na mashetani ya kila namna. Maria Faustina anasema mashetani yanatisha kuliko jehanamu yenyewe.
Mm.
Ehe, wanajigeuza kuwa mambwa, wanajigeuza kuwa mapaka, lakini wanamtishia, tunataka kukukata vipande vipande, lakini Maria Faustina anawashinda. Na tokeo la mwisho tuliona Lucifer alikuja kwa Mtakatifu Maria Faustina, anamwambia, analia huku anang'ata meno, anamwambia Sister Faustina, usiandike hayo. Maana alimkuta Mtakatifu Maria Faustina anaandika hii diary, hii shajara yake. Alimwambia usiandike hayo kwa sababu hayo unaoandika watu wengi sana watatoka kwenye utawala wangu kupitia hayo maandiko. Anasema ni Lucifer anatisha, analia na kung'ata meno. Maria Faustina alisali tu, Lucifer akaondoka.
Alisali ishara ya msalaba.
Ishara ya msalaba tu. Alisali ishara ya msalaba tu na Lucifer akakimbia.
Na Lucifer akaondoka.
Kwa hiyo ishara ya msalaba inafukuza mapepo.
Ndio.
Inafukuza mashetani. Sijui Lucifer ni pepo au shetani. Kwa hiyo inafukuza. Kwa hiyo haya maandiko, hii shajara Lucifer anaijua na anajua nini kilichoandikwa humu.
Anaijua.
Ni maneno yote ambayo yametoka kwa Bwana na anajua yana uzima wa milele.
Ndio.
Ndio maana anakuja kwa Sister Faustina kumwambia usiandike tena, huku analia na kusaga meno, kwa sababu anajua neno la Mungu lenye uzima wa milele ndio ukombozi wa mwanadamu.
Usiandike. Ndio.
Sasa haya, mbona ukombozi wa mwanadamu kirahisi namna hii unakuja?
Tena anamwambia kabisa watu wengi sana wataokolewa kutokana na hayo maandishi.
Hayo maandishi.
Ehe. Kwa hiyo tuendelee, tuanzie hapo.
Tuanzie hapo.
Tokeo lingine, Bwana Yesu anamwambia Mtakatifu Maria Faustina, Maria Faustina anasema muda mfupi baadaye, yani baada ya ile tokeo la Lucifer lile alivyoondoka, Maria Faustina anasema muda mfupi baadaye nikasikia sauti rohoni mwangu ambayo ilikuwa sauti ya Bwana Yesu inaniambia, usiogope chochote binti yangu, hakuna kitakachotokea kinyume na mapenzi yangu.
Lucifer.
Na Maria Faustina anatuambia baada ya maneno haya ya Bwana Yesu, nguvu ya kushangaza iliingia ndani ya roho yangu na nilifurahia sana kuwa Mungu ni mwema mno.
Ndio.
Ehe. Baada ya ile tokeo sasa Faustina kupiga ishara ya msalaba na Lucifer kukimbia, Bwana Yesu sasa akaongea na Mtakatifu Maria Faustina akamwambia, usiogope chochote, hakuna kitakachotokea kinyume na mapenzi yangu.
Usiogope. Hakuna kinyume na mapenzi yangu.
Na Maria Faustina anasema baada ya maneno ya Bwana Yesu hayo, nguvu ya kushangaza iliingia ndani ya roho yangu na nilifurahi sana kuona kuwa Mungu ni mwema mno.
Mungu ni mwema.
Mwema mno.
Mungu ni mwema kwa sababu unajua Faustina alikuwa mwanadamu.
Mhm. Yes.
Sio kwamba ni mtakatifu malaika ameshuka kutoka mbinguni. Hapana.
Yes.
Alikuwa binadamu kama sisi.
Mhm.
Na katika hali hiyo ni vizuri kujisogeza karibu na Mungu.
Mhm.
Kwanza tunamshukuru alikumbuka kupiga ishara msalaba, na kwa sababu aliamini kwamba hii ndicho pekee nilicho nacho kumkimbiza huyu mwovu shetani anayekuja kunizongazonga, kikamsaidia.
Mhm. Mwovu. Mhm. Mhm.
Lakini wakati huo huo Yesu anarudi kumtia nguvu akimwambia usiogope.
Usiogope chochote.
Maana yake asiogope nini? Asiogope vitisho hivyo, wala asiogope kuandika.
Mhm. Mhm.
Maana yake awe na bidii zaidi. Hakuna itakalotokea kinyume na mapenzi yangu.
Mhm. Kinyume na mapenzi yangu.
Na ndio maana tulisikia kipindi kilichopita anasema ikiwa ndivyo atakavyo Mungu, yeye mwenyewe anajibu, ikiwa ndivyo atakavyo Mungu, hakuna anachoweza kufanya zaidi, ikiwa ni mapenzi yake.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kama Kristo mwenyewe alimwambia usiogope, hakuna itakalotokea kinyume na mapenzi yangu, maana yake hata hivi vitisho vya Lusifa bado havina nguvu, kwa sababu havipo ndani ya mapenzi ya Mungu.
Mhm. Kabisa. Mhm.
Na Faustina anatukumbusha kitu kizuri sana hapo.
Mhm.
Tunaweza tukapata mateso mengi, changamoto nyingi tukazipata kwenye maisha, lakini hatuna utaratibu wa kujisogeza karibu na Mungu, kumpa nafasi kwamba azungumze na sisi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Au unaweza ukawa umeanza kufanya jambo zuri, alafu inaingia sauti nyingine au nguvu nyingine na kuvuruga kutoka kwenye jambo hilo unalolianza, alafu unanyosha mikono sasa, basi bwana, kama ni hivyo basi ngoja niishie hapo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Umeanza labda utaratibu wako wa kutembelea labda kaya maskini, wasaidie kitu hiki kwa ajili ya walau sikukuu za Krismasi na Pasaka, alafu inaibuka maneno maneno mitaani huko, unasema basi kuliko niendelee kuhangaika hivi na mimi niishe hivyo hivyo tufanane.
Mhm. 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 Mhm.
Hapo unakuwa umempa nguvu, kama Ibilisi kama alivyomwambia Lusifa kwamba acha kuandika kwa sababu roho nyingi zinaokolewa kwa hiyo unayoandika.
Mhm.
Angenyosha mikono akasema basi imetosha, tusingeweza kufika huku ambako tunapazungumza sasa hivi.
Imetosha. Mm. Mm. Mm.
Lakini mwisho wa siku alikumbuka kufanya ishara msalaba kwamba hili linalozungumzwa sio mapenzi ya Mungu, na hivyo akakiri Utatu Mtakatifu msaidie na kumwongoza. Ndio maana Kristo anakuja anamwambia hicho kinachokupa wasiwasi hakitafanyika chochote ambacho kipo kinyume na mapenzi yangu.
Mhm. Na mapenzi yangu.
Kwa hiyo anatufundisha jambo moja Faustina kwamba tunapoanza kutenda jambo jema, aidha ilikuwa ni kwa ajili yetu au kwa ajili ya jirani yangu, linalotokana na upendo wa Mungu, yawezekana nikapata upinzani.
Amen. Mhm. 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 Mm. Oh yeah.
Upinzani anaweza akaibuka mtu tu akanibeza au akanisema vibaya, unajipendekeza wewe, mbona wewe kila siku, mbona hivi na hivi, maneno yakazungumzunguka bila kufanya hiki afanye, yeye anataka kufanya hiki.
Yeah. Mm. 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 Oh yeah.
Kwa hiyo watu hizo ni sauti ambazo pengine zinaibuka, lakini zipo kinyume na mpango wa Mwenyezi Mungu, na ukikubali zikuvamie zitakusumbua kweli, zitakusumbua, zitakutoa kwenye hiyo huo hali ya kwenda kutenda jambo jema.
Mhm. Zinakutoa. Zinakutoa. Mhm.
Alafu mwisho wa siku Mungu anakuwa mnyonge na wewe mwenyewe unashindwa kujitetea, unakubali kile kisicho mpango wa Mungu, na vipaji vyako vinakufa na karama zako zinazikwa kwa sababu ya kuogopa maneno yanayokuja.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Ya watu.
Hayo maneno hayo ni nguvu ya Ibilisi ambayo anataka usitimize mpango mzuri huu.
It's true.
Mwingine atakupiga vita tu bila kuwa na hata sababu ya msingi.
It's true.
Atakupinga kwa maneno ya kusikika na kuambiwa.
Mhm.
Kumbe sio kwamba tu imependa imetoka kwake, Ibilisi yupo kazini anafanya, anazoofisha kazi yako hiyo njema. Kwa hiyo tunahitaji kugundua jambo hilo haraka kwamba ikiwa ni mapenzi ya Mungu yatatimia. Lakini kama Mungu ameshatuahidi kwamba hakuna kitakachofanyika kinyume na mapenzi yake, lazima tujue tumkimbilie mara moja.
Amina. Nadhani tumeelewa.
Tumeelewana.
Tukio la pili lingine la Mtakatifu Maria Faustina anatuambia alikuwa kwenye mafungo. Ametoka kwenye mafungo akakutana na kundi kubwa la mashetani. Maria Faustina anasema kuona chuki yao kubwa kwangu, mara moja nikamwita malaika wangu mlinzi. Anatuambia na mara umbo angavu lenye kung'ara la malaika wangu mlinzi likatokea, na malaika wangu mlinzi akaniambia, usiogope mwenza wa Bwana wangu. Malaika mlinzi akasema, bila idhini yake Mungu, roho hawa waovu hawawezi kukudhuru. Na Maria Faustina anasema mara moja hizo roho ovu zikatoweka mbele yetu, na malaika wangu mlinzi mwaminifu aliongozana nami mpaka kwa njia, tena kwa njia inayoonekana kwa wazi zaidi. Aliongozana nami mpaka karibu na nyumba yetu. Anasema muonekano wake ulikuwa ni mnyenyekevu sana na wa amani, na mwako wa moto ulitoka kwenye paji lake la uso la huyu malaika mlinzi.
Malaika.
Ehe. Hapa ni Maria Faustina anasema wakati anatoka kwenye mafungo, njiani akakutana na mashetani wengi wanamsubiri. Yaani ilikuwa ni vita vita. Ehe. Wanamuona si anatoka kanisani huyu na anapita njia hii. Sasa sisi tunamsubiria huku.
Napita njia hii.
Na anasema alikuwa akiwakuta ni maelfu wapambane. Ehe. Sasa Maria Faustina anasema alivyowaona mara moja akamwita malaika wake mlinzi. Anasema mara umbo angavu na la kung'aa la malaika wake mlinzi likatokea. Yaani malaika mlinzi akatokea mbele yake. Akamwambia, usiogope mwenza wa Bwana wangu, na bila idhini yake Mungu hizi roho chafu haziwezi kukudhuru.
Kudhuru.
Na Maria Faustina anasema mara moja wale mashetani wakatoweka, na malaika wangu mlinzi mwaminifu aliongozana nami kwa njia inayoonekana ya wazi, hivi wanatembea wote pamoja. Anasema aliongozana naye mpaka getini. Anasema huyu malaika mlinzi ni mnyenyekevu sana na mwenye amani. Na anasema kwenye paji lake la uso la huyu malaika mlinzi kulikuwa kunatoa mwale mkubwa wa moto.
No, unawaka.
Moto unawaka.
Malaika mlinzi wangu.
Malaika mlinzi. Kwenye shida tunawaita. So ile sala, malaika mlinzi wangu nilinde katika hatari zote za roho na za mwili.
Katika hatari za roho na za mwili.
Tuwaite. Unaona hapa Faustina kamwita mara moja na akajionyesha mbele yake.
Malaika ni walinzi na ni viumbe pia. Lakini viumbe ambavyo wanaishi mbinguni, kazi yao ni kumsifu Mwenyezi Mungu, ambao mmoja wao ndio huyo Lucifer alikuwa na hiyo shughuli ya kumsifu Mwenyezi Mungu, ila kwa majigambo akasema hii shughuli mimi siwezi, ndio akaasi na kuondoka. Kwa hiyo lazima tujue kwamba malaika wako mbinguni wanamsifu Mwenyezi Mungu, wakiusifu uso wake, wakiuona uso wake. Lakini pia hao wanaomhudumia Mwenyezi Mungu wanatulinda sisi hapa duniani. Kwa hiyo tunahitaji kuwaita mara nyingi na kuwaomba msaada wa ulinzi wao, yani kama vile kushirikiana nao.
Mara nyingi sana
Maana sasa hawawezi kutulinda bila sisi kufanya juhudi yoyote. Lazima na sisi hapo hapo tujitahidi kuwa na juhudi kwamba mimi ninashirikiana nao, ninawaita, ninawatambua, wananisaidia mimi katika hatari yoyote ya maisha kama hiyo ambayo Faustina alikutana nayo. Malaika vile vile wanakuja na sisi kutupatia nguvu, kutupatia ulinzi. Na maneno ni hayo kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Kama jambo limetoka kwa Mwenyezi Mungu ndio hilo ambalo tunalitaka litimie. Kwa hiyo Faustina anatupatia mafundisho mengi mazuri sana juu ya matumizi ya neema ya Mwenyezi Mungu, visakramenti kama ishara ya msalaba, nguvu ya malaika wa mbinguni. Unaona kwamba pamoja na mateso na wasiwasi wako pamoja na sisi. Lakini jambo jingine ni kwamba malaika hao walikutana na Faustina akiwa ametoka kwenye mafungo. Tunaamini muda wa mafungo ni muda wa kutathmini maisha, kujitafakari. Tunaamini huko mtu utapata muda wa kusali. Unapofanya mafungo utapata muda wa kuungama, utakaa na Yesu mara nyingi. Kwa kweli muda wa kutafuta utakatifu zaidi. Sasa Kutoka kwenye kutafuta utakatifu na kukutana na kundi la mashetani inaonyesha kwamba jambo hili sio jepesi sana kama tunavyoweza kulichukulia.
La mashetani. Sio jepesi kama tunavyodhania.
Kumpinga Ibilisi sio jambo jepesi.
Tena na kwa mtu kama Faustina.
Kumbuka tena mtu Faustina sasa ambaye Mungu alikuwa mjaza neema nyingi. Sasa kama yeye amefanya hivyo, yuko kwenye mafungo, amemaliza mafungo, anakutana na kundi la Ibilisi. Je, mimi Mkristo ambaye hata sijawahi kuhudhuria mafungo yoyote tangu nizaliwe, sijawahi kukaa nikatafakari wala hata maisha yangu tathmini, mwezi mzima unaisha, mwaka mzima hujakata mbele ya Yesu Ekaristi masaa matatu. Ukasema unanionaje Bwana Yesu, naendaendaje? Sijawahi kufanya kitu kama hicho. Mimi nina hali gani? Kama huyu ambaye ni mtakatifu wa Mungu bado anahitaji kupambana tena kwa nguvu ya malaika.
You see?
Mimi ambaye nimekaa tu nimesubiria neema ya Mungu, hata sijaitumainia kwa chochote, lakini naona kwamba nina nafasi kubwa ya kufanya makosa na wakati mwingine ya kumwasi Mwenyezi Mungu hata zaidi ya Faustina. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na nguvu zaidi. Imani yetu isione kama ni regerege kwa sababu hatuna msaada wowote. Tunao misaada mizuri sana katika maisha yetu, na tukizingatia kama hayo ya watakatifu walioko mbinguni na malaika wanaomtumikia Mwenyezi Mungu uso kwa uso, wanatupatia nguvu na sisi ya kusogea mbele. Tunahitaji kuwa na utaratibu wa kumkaribia Mwenyezi Mungu kwa kweli. Ndio.
Yeah, amina. Tokeo la mwisho la Mtakatifu Maria Faustina sio la mwisho kabisa, yapo bado kwenye diary, lakini niliyoyachukua.
Ndio. Kwenye diary, ndio, ndio. Aha.
Anasema hivi: siku ya Ijumaa asubuhi nilipokuwa naenda kanisani kuhudhuria misa takatifu, ghafla niliuona mti mkubwa wa mreteni mkubwa, juniper tree, kwenye barabara kuu, na ndani yake huu mti kuna paka mwenye kutisha ambaye alinitazama kwa hasira na alizuia njia yangu kuelekea kwenye kanisa.
Juniper tree. Ndio.
Maria Faustina anasema nikanong'ona kwa sauti ndogo kwa jina la Yesu. Anasema nilivyoita tu kwa jina la Yesu nilitokomeza hayo yote,
Aha.
lile lipaka likapotea. Maria Faustina anasema nikaingia kwenye sadaka ya misa takatifu. Hiyo siku nilitoa siku nzima kwa maskini wa dhambi wanaokufa.
Aha. Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yaani kwa kweli Faustina anatufundisha namna ya kupambana katika nyakati za maisha yetu. Nyakati ngumu za vitisho, za wasiwasi, nyakati ambazo zina milima na mabonde. Anatufundisha namna inayomsifu Mungu, lakini pia inayotutambulisha sisi ni akina nani.
Yes.
Na unaona kwamba kuwa na changamoto ya maisha na namna yako ya kuitatua inakutambulisha wewe ni nani, unaamini nini, una misimamo gani, unaongozwa na nini.
Yes. Yes. Yes.
Yote hayo yapo kwa namna ambavyo unashirikiana na changamoto za maisha. Kwa sababu kama angekuwa ni mtu mwingine akasema hii kazi ni ngumu sana ya kumtumikia Mungu, tena kuwa katibu wake na kuandika, kutangaza uhuru, hii kazi ni ngumu. Mungu ukiweza tafuta mtu mwingine.
Father alishamuomba hilo.
Maisha yameshindikana.
Alishamuomba hilo Bwana Yesu.
Kwamba kama ukiweza tafuta.
Alimwomba, alimwambia Bwana, nina shida tuongee.
Ndio.
Akamwambia, ehe, ongea binti yangu ninakusikia.
Ehe.
Kwanza alimwambia mimi ni mgonjwa muda wote. Bwana Yesu anamwambia ndiyo kweli.
Ndio.
Mimi ni masikini, ndiyo kweli.
Ndio.
Mimi sina elimu, ndiyo kweli. Mimi ninauoga mbele za watu. Akamwambia ndiyo kweli. Akatoa malalamiko mengi sana. Mimi hawanielewi, ndiyo kweli. Mimi hawanisikilizi, ndiyo kweli. Kila mtu ananidharau, ndiyo kweli. Akaambia Bwana, hii ibada yako ni kubwa sana, naomba wape mapadri.
Kubwa sana.
Bwana akamwambia yote uliyosema ni kweli, lakini chaguo langu halitobadilika.
Kweli. Lakini baada ya hapo Faustina akaendelea
Akaendelea na akamwomba msamaha, akamwambia tu sitokutoa, chaguo langu halitobadilika, wewe ndiye nakutaka.
na alitobadilika. Ndio nakutaka. Sasa hapo tuna vitu viwili. Tuna unyenyekevu, lakini pia tuna na utii.
Yes.
Unajua kukubali kutumika tena wakati wa mateso, na wakati huo unamfaidisha mwingine, unamsaidia mwingine ajue kile ambacho unafanya. Huo ni utii kwa sauti iliyoko juu zaidi inayokuambia, inayokuagiza akafanye hiki.
Tena samahani Father, iliendelea.
Ndio.
Bwana akamwambia tena, ukisita, ukikataa ibada hii Ninayokupa na ibada ya picha ya huruma ya Mungu, alimwambia utateseka au utajibu wakati wa mwisho kwa roho nyingi zitakazopotea
Wakati wa mwisho kwa roho nyingi zitakazoangamia kwa kukosa hiyo ibada.
kwa kukosa hii ibada ya huruma. Yaani alimtaka Faustina tu, alimwambia ukikataa na ukikataa ibada hii ya picha, kwa sababu alikuwa na sita sana, akamwambia utahusika kwa roho nyingi zitakazopotea wakati wa mwisho.
Sasa hiyo ni nzuri sana.
Mhm.
Unajua hata wakati wa tuchukue mfano Bikira Maria anapashwa habari kwamba atakuwa mama wa Mungu, naye alisita kwanza.
Mhm. Mhm.
Unajua wasiwasi kwenye maisha ni jambo zuri sana. Yaani unapokuwa na mashaka juu ya jambo inakupa nguvu ya kujiandaa, kwa sababu ukiamini amini tu vitu mwishowe mtu anaweza akayumbisha yumbisha tu, lakini kutafuta uhakika ili jambo maana yake ni nini, kwa nini hivi eh?
Mhm. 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 Yeah. Ulivyosema hivyo nimekumbuka nini tena nani Father? Hata matokeo yalivyoanza kwa Faustina, alimwambia wewe sio Yesu.
Ndio.
Alimkatalia, alimwambia wewe sio Yesu, nipe ishara ya nikujue wewe kwamba ni Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Mkatalia, nipe ishara, unafanya nini?
Yesu akaondoka. Baadaye akamfuata tena akamwambia kama, kwa sababu huku Faustina akisema kwa mapadri na masista wanamwambia hapana, hiyo itakuwa ni mizimu, haiwezekani Bwana akakutokea.
Mwambie haiwezekani wewe.
Sasa na yeye akawa anayabeba yale maneno. Yesu akimtokea anamwambia, anamtokea katika uzuri wa kimungu, lakini anamwambia hapana, wewe ni mzimu, wewe sio Yesu.
Wewe sio Yesu.
Akamwambia nipe ishara kwamba wewe ni Mungu. Yesu akampigisha ishara ya msalaba, akambariki.
Kambariki.
Alafu Yesu akapotea. The next Bwana alivyokuja tena akamuuliza, sasa umeniamini mimi ni Yesu?
Ni Yesu.
Akamwambia kweli wewe ni Mungu. Kwa ndo yakaendelea matokeo.
Wasiwasi ni jambo zuri, sio kuamini amini tu.
Nimekumbuka ulivyosema sio kuamini amini kila kitu.
Ndio maana tunahitaji hata Wakristo wanaokuja kuamini haya tunayofundisha wasiamini tu, tuwafafanulie pia haya mambo yamejengwa katika misingi ipi.
Yes.
Maana ukimletea tu mtu kwamba kitu hiki hapa, amini tu, sasa hiyo itakuwa ni umemsukuma sukuma.
Mhm.
Tunahitaji tumfafanulie vizuri, aelewe imani hii maana yake ni nini.
Mhm.
Kwa hiyo na Faustina wasiwasi wake huo tunausifu kwa sababu ulimpatia nguvu ya kujua anachoenda kufanya ni kitu gani.
Mhm. Mm. Mhm.
Ndio maana mimi namsifu mara kadhaa alikuwa anaenda mafungo. Kwenye mafungo kwenda kutafakari, bado nipo sawa? Bado nipo katika mwondoko ule ule, nipo katika mwelekeo ule ule.
Yeah.
Kama kuna mahali pa kurekebisha, nirekebishe haraka. Na kama kuna mahali ambapo sijaenda vizuri, basi nirudi kwenye mtazamo ule ule wa mwanzo.
Mm. Mm.
Nikiswaga swaga tu hivi hivi, mwisho wa siku naweza nikapotea. Kwa hiyo tunahitaji kujitafakari mara nyingi kama Faustina alivyofanya. Lakini utii kwa sauti ya Mungu kwamba andika haya yote, andika haya yote, kwamba kwa ajili ya wengi watakao kuja kuokoka nimekuchagua wewe.
Mhm.
Inahitaji neema ya utii na unyenyekevu.
Sana.
Watu wengi tunashindwa kutenda mema kwa sababu sio wanyenyekevu na hatuna utii.
Yes. Yes.
Wakati mwingine mtu anaweza akakukwaza tena ambaye ni mkubwa kwako, na wakati mwingine angepaswa kukutia moyo huyo huyo ndiye anayeinuka kukuambia vitu vya tofauti.
Yeah. Mhm.
Sasa ukimkubali ukamsikiliza, ndo huyo huyo anakuumiza.
Mhm.
Sasa kumbe unahitaji kusema mimi hapa nafasi yangu ni ipi?
Mhm.
Nafasi ya Faustina ilikuwa ni kwamba ulimwengu wote ufikiwe na hayo aliyoyafundisha. Ulimwengu wote umjue Kristo kupitia Kristo wa huruma kupitia mafundisho yake na maandiko yake. Hilo ndilo jambo la msingi sana. Pengine angejihurumia kwa sababu mimi ninaumwa sana, ni mnyonge mnyonge hivi, na Kristo mimi naviacha bwana.
Mhm.
Maana tumeshaona watu wengi ambao wanaacha vitu vizuri kabisa.
Mm. Mm.
Mtu anaamua kumwacha mke wake kwamba mimi huyu sio, ni msalaba wako huo. Ungeweza kumwambia Mungu, mimi ni mtu ambaye umenikabidhi, naomba hii ndoa uilinde. Mimi nimeamua tu kuibeba kama sehemu yako, kama sehemu ya utukufu wako. Ni jambo zuri sana hilo.
Mm.
Mtu mwingine anaona kabisa kuna magumu kwenye maisha, anaamua kukimbia kazi, anaamua kuacha shughuli ambazo kwa kweli kwa namna yake watu wengi wangeweza kupata nguvu, watu wengi wangeweza kudhihirisha utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Mateso mengine yapo ili Mungu apewe sifa.
Amina.
Mateso mengine yapo ili utukufu wa Mungu udhihirike. Ndio maana hata Faustina tunamsifu leo kwa sababu alivumilia wakati wa mateso.
Mhm. Tena alivumilia sana.
Wakati wa mateso alivumilia, na uvumilivu wake huo, uvumilivu ukatusaidia sisi kunufaika na hayo ambayo Bwana alimfunulia, ambayo Bwana alituandalia ulimwengu mzima.
Mm. Mm. Mhm. Okay.
Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa uvumilivu wake, tunamshukuru sana kwa kujitoa, lakini pia kwa kuwa mtii kwa Kristo.
Okay. Mhm. Mhm.
Hivyo hivyo tukafaidika sisi wanadamu tulio wengi.
Kwa maisha yake binafsi ni darasa kwetu.
Ndio kabisa, ni darasa kwetu. Haya tunayo diary ndio maisha yake yenyewe.
Yes.
Ni ametuambia yeye mwenyewe amekuaje mpaka kuingia kwenye utawa na mwisho wa siku Bwana anamtokea. Yote hayo ndiyo darasa kwetu, kwamba Mungu anakuchagua kutoka ulipo na jinsi ulivyo kwa lengo maalum. Tumeshasema kwamba Mungu anainua watu kwa lengo. Yawezekana anamtumia mtu, anakutumia aleta katangaza huruma ya Mungu hapa kwenye televisheni. Yawezekana wewe hujui kwamba wako mia huko wanaelewa kupitia mazungumzo yako hapa.
Okay.
Yawezekana wapo wengi huko wanafuatilia kila ikifika Jumapili anajua leo kuna jambo fulani linatendeka.
Jumapili.
Wewe umjui na yeye hakujui, lakini maisha yanakwenda.
Yeah.
Anatafuta. Kwa mfano, sijaona mtu mwingine mwenye bidii ya kujifunza huruma ya Mungu hii kama unavyofanya wewe. Bidii ya kutafuta kana kuna kitu fulani na haka nako ni nini, haka nako ni nini, kwa ajili ya kukamilisha kile chote kinachounda huruma ya Mwenyezi Mungu. Na tungependa walau watu wengi wawe na hiyo shauku, maana Kristo mwenyewe alishatuambia ninaleta sasa msaada wa mwisho. Baada ya kuleta misaada mbalimbali, sasa hii kwa kweli atakaye shindwa hapa basi sasa sina namna nyingine. Yaani kama vile sasa jamani, mimi nimemaliza, sina deni, sidai chochote.
Alisema kabla siku ya haki ninaituma kwanza huruma yangu.
Naituma kwanza huruma kabla sijaleta haki yenyewe, haijaanza kufanya kazi. Kwa hiyo ni kitu cha mwisho sasa hiki, kila yeyote awe na mdhambi namna gani au amejikataa namna gani, yote njoni sasa kwenye huruma. Hili ndo jambo la mwisho kabisa, jambo kubwa zaidi kabla haki yangu haijaanza kutendeka.
Father, iko hivi.
Ndio.
Tumemaliza na Mtakatifu Maria Faustina alivyokuwa anawaona mashetani, alivyokuwa anapambana nao na mashetani.
Ndio.
Na tumeona anapambana nao kwa mashetani kama hapo kutamka kwa jina la Yesu, mashetani yanakimbia.
Na ishara ya msalaba.
Ishara ya msalaba, mashetani yanakimbia.
Malaika mlinzi.
Malaika mlinzi kumuita, kila mtu ana malaika wake mlinzi.
Ndio.
Kwa hiyo ametuonyesha kwamba nguvu ya malaika mlinzi ukimuita katika shida.
Ndio.
Aha. Pia Father, aya Faustina hapo nyuma pia tulikuwa tunaongea mateso ya magonjwa aliyokuwa anayapata.
Ndio.
Father, unajua Mtakatifu Maria Faustina alikuwa ananuka.
Ndio.
Ehe. Na mwanzoni alikuwa anaona kwamba hii kitu labda ndoto. Lakini wale masista wa pembeni walikuwa wanamwambia kwamba unanuka kama mzoga, na walikuwa anasema hawawezi kukaa mbele yangu hata dakika moja, wananikimbia.
Walikuwa wanamwambia karibu yake.
Maria Faustina anasema utumbo ulishaharibika sana, mapafu yalishaharibika sana, chakula kile kijiko kimoja ilikuwa ni mateso makubwa sana kukimeza.
Ndio.
Kwa hapo kama hawezi kula, ina maana ana mapambana na njaa.
Ndio.
Ehe. Maria Faustina hapo hapo anapigwa yale mateso ya Bwana Yesu ya misumari, mikono miguuni, paji nini kifuani, na taji la miiba, anasema nalisikia kama linaingia kwenye ubongo.
Ndio. Kwani
Maria Faustina Bwana alimpa yale maumivu ya watoto wachanga wanaouliwa kwenye matumbo ya mama zao, wamama wanaotoa mimba, mabinti mnaotoa mimba, yale mateso Maria Faustina alipewa ili ayapate, alafu aongee na sisi ayaandike.
ya watoto wachanga, tumbo la uzazi. Alipewa.
Kwa utaandika kile unachokiona na kukipata. Ehe. Kwa hiyo Father, Maria Faustina anasema nilijifunza kupokea mateso kwa imani kubwa na upendo mkubwa. Na katika yale mateso hapo bado mateso ya masista wenzie kumnyanyapaa.
Kunyanyapaa
Ehe, hawampelekei chakula, hawamjulii hali, analala kitandani siku tatu, hakuna anayeingia.
Hawaongei naye.
Au akiingia mtu mvivu wewe, amka, nenda jikoni kachukue mkate na siagi, kachukue maziwa. Faustina anasema hata kusimama chumbani siwezi. Yote hayo alikuwa anayapitia, lakini yeye kimbilio lake lilikuwa Tabernakulo. Father, tuambie Wakristo wa sasa tunapitia mateso mbalimbali ya kiroho na ya kimwili, tukimbilie wapi?
Kwanza tuseme kwamba mateso yetu tumeshasema kipindi kilichopita yanasaidia roho nyingine ziokolewe, yani ni kulipia mateso mengine. Yaani kama Faustina mwenyewe alikuwa anaugua, anaumwa tumbo la uzazi, na Yesu anamwambia hicho unachokiona, unachokihisi kwenye tumbo lako ni kwa ajili ya kulipia wale watoto waliotolewa mimba tumboni mwa mazao.
Waliotolewa mimba na mama zao.
Kwa hiyo Bwana ni kwamba Bwana Yesu anamwambia kwamba hicho unachopitia ni malipizi ya wakina mama wengine na kuziokoa zile roho.
Malipizi. Roho za watoto.
Kwa hiyo mateso kwetu Mungu ana mpango nayo. Mungu ana mpango nayo kabisa.
Vinginevyo tungekuwa tunateseka bure na kuteseka kwetu kungekuwa ni bahati mbaya kweli. Mungu ana mpango na mateso yetu. Na kwa kweli mateso mengine yanaweza yakawa ni kwa sababu ya imani yetu. Mateso mengine yanaweza kuwa ni kwa sababu ya jamii yetu. Mateso mengine yanaweza yakawa ni kwa sababu tumezungumza na nani, tumeongea na nani. Yote hayo ni mateso mbalimbali. Na mateso mengine yapo kibiblia zaidi, yani ni ya kiteolojia. Mungu mwenyewe anaruhusu mateso yaje kwa sababu ameshatupatia akili ya kupambana, ya kupambanua hayo, na misaada mingine ni kama hiyo ya Sister Faustina. Anaruhusu mateso yaje kwa Mkristo ili aone sasa, je, huyu mtu atabaki vile vile kama alivyokuwa akinitukuza mimi? Umeona sasa? Kwa hiyo nafikiri tunahitaji pia kuzungumza na hilo kwamba Mkristo mwenyewe anapopata mateso kama hayo afanye nini? Kwa nini mateso? Kwani mimi nasali sana kila wakati lakini bado niko hivi? Kwani mimi natoa sadaka kila wakati lakini bado sifanikiwi? Kwani mimi watoto wangu ndio waolewe peke yao? Kwani mambo ni mengi ya kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini mengi sana.
Kwa nini mimi? Kwa nini mimi?
Kwa nini mimi, kwa nini mimi, kwa nini mimi? Kwa hiyo nasali sana, nimefanya hiki, nimefanya, lakini sifanikiwi chochote. Nafikiri tunahitaji pia tuieleze hiyo baada ya kupumzika kidogo. Naona kaka Garo hapa anaangalia saa.
Anaangalia.
Alikuwa anaangalia muda sijui.
Okay.
Nilikuwa naongea nadhani kipindi kabla ya kilichopita na Areta, ngasema ninavyowaona watu wote ambao walipata hiyo neema ya kumfuata Kristo na Mungu kikamilifu, yani wamepitia mateso kwa namna moja au nyingine, ingawa hatusomi mahali yakielezwa kuhusu Mtakatifu Yosefu pia aliteseka.
Au ndio. Anateseka.
Aliteseka pale mchumba wake alipomuona ana mimba, aliteseka wakati ule anahangaika kumtorosha mtoto.
Tosha mtoto na
Yani yale nayo alipata.
Mateso.
Kwa hiyo yani nikasema nawaona kumbe watu wote ambao ni watakatifu
mahangaiko.
Wamepitia mateso.
wana changamoto walizipitia. Kwa hiyo kumbe ndo naongeza kuamini kwamba kumbe bila mateso hatuna.
Hapo Kaka
Wanasema Pasaka haiji bila Ijumaa Kuu.
Hatufanikiwi bila Ijumaa Kuu
Kaka unamkumbuka na Father, unakumbuka na Mtakatifu Teresia mtoto Yesu alivyomtokea Faustina? Alimwambiaje? Pokea mateso yako kwa matumaini na mtumainie Bwana Yesu tu.
kwa matumaini.
Okay.
Hata mimi niliteseka sana.
Sasa.
Safi kabisa.
Naam, mtazamaji mpendwa, Tumaini 33, tupate mapumziko mafupi. Baada ya hapo tutarejea kukamilisha kipindi chetu.
Na kuna cha mbali zaidi ambacho kipo kilomita 70. Mvua ikinyesha tunaacha.
Huwezi kufika.
Pia mama yangu kwa kweli alikuwa ni mtu wa mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba kama umeamua kweli maisha ya upadre uamue.
Ni moja, ni moja jana, ni moja leo,
Hapa ndipo tulipokuwa na tunasali kigango cha Chole.
Ibada moja, sheria moja, mapokeo yale yale, imeenea pande zote, ulimwengu mzima. Najivunia nimezaliwa kwenye moja kanisa takatifu sana na mitume nikabatizwa, mimi Mkatoliki najivunia nimezaliwa.
Tumsifu Yesu Kristu.
Watu wengine wanadhani mtoto mtakatifu ni kupoteza muda wao kwenda kanisani. Watu wengine wanadhani mtoto mtakatifu ni kupoteza muda wao kwenda kanisani. Wanazuia watoto wao wasijiunge nasi.
Naam, mtazamaji mpendwa, tumerejea kipindi Tumaini 33. Tunazungumza mateso yaliyomkabili Sista Faustina Kowalska Hapana shaka kadiri ambavyo tunasoma katika dayari yake aliyoandika kufuatia maelekezo aliyokuwa anapewa na Bwana wetu Yesu Kristo. Tumehitimisha hapa ukiwa unatoa na mfano pia baada ya baba kuongea na kueleza kwa ufafanuzi namna ambavyo na sisi pia tunajifunza kutoka hayo kwamba hata Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu pia aliteseka na alimwambia
Aliteseka.
Alikuja kumfariji.
Faustina. Kwa maana yake kwamba tunaendelea kuona utajiri wale ukiacha wale waliokuwa nakufa mashahidi, lakini hata wale ambao tu walikufa kifo cha kawaida na walipitia mateso hivyo.
Yes.
Kwa kweli
Karibu Father.
Yeah.
asante sana. Kwa kweli tunahitaji kufundisha maana ya mateso katika maisha ya Mkristo. Na tumeshataja mateso mengine yawezekana ni kwa sababu ya imani yetu tulionayo. Mateso mengine yawezekana ni matokeo ya dhambi ya asili. Mateso mengine yawezekana ni kwa sababu ya marafiki tunaokutana nao, ya kijamii. Sasa tukianza na mateso ya dhambi ya asili, tunasema Mungu alipomuumba mwanadamu akamkabidhi ulimwengu autunze, alimpatia nguvu ya kufanya kazi, uwezo wa kuzalisha vitu. Yaani kuzalisha vitu kwenye ulimwengu ilikuwepo, ila kula kwa jasho ni matokeo ya dhambi ya asili.
Okay.
Ndio.
Okay.
Kuzaa kwa Eva kulikuwa ndani ya mpango wa Mungu, lakini kuzaa kwa uchungu
Okay. Kwa uchungu. Ni matokeo ya dhambi.
ni matokeo ya dhambi ya asili.
Okay.
Kwa hiyo Adamu angeweza kufanya kazi vizuri, akalima matunda mbalimbali, akavuna bila kula kwa uchungu, bila kula kwa jasho.
Okay, okay.
Ingewezekana. Sasa kula kwa jasho ni matokeo ya dhambi ya asili. Ndio maana baada ya dhambi ya asili kuingia ulimwengu, kwa mwanadamu alivyoshindwa kumtii Mungu, Mungu ndipo anatoa sasa hukumu kwamba sasa utakula kwa jasho, ardhi hii utailima, na kwa jasho lako utapata mahitaji yako ya kila wakati mpaka wakati wako wa kuirudia ardhi, kwa maana ulitwaliwa katika, wewe ni uvumbi na mavumbini utarudi.
Ardhi. Ardhi. Utarudi.
Okay.
Kwa hiyo tunaamini kwamba mpaka hapo kula kwa jasho hakutaondoka mpaka mwisho wa dunia, mpaka utakapoirudia ardhi.
Mwisho wa maisha.
Ndio amri aliyoambiwa Adamu, mpaka utakapoirudia ardhi ambako wewe ulitwaliwa kwanza, kwa sababu wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi.
Utarudi.
Kwa hiyo kula kwa jasho inaanza mpaka utakapoirudia ardhi. Sasa Wakristo wengi wa nyakati zetu tunataka tuiondoe hiyo, tuifute ya kula kwa jasho ya kulima, kwanza kufanya kazi kwa bidii, kuilima ardhi aliyotupatia Mwenyezi Mungu kama zawadi, itupatie mahitaji yetu ya kila siku. Kutoka ardhi hiyo tujenge majumba yetu, kutoka ardhi hiyo tupate uweze kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tupate maji ya kunywa kutoka ardhi hiyo hiyo ambayo ametupatia Mwenyezi Mungu, mpaka itakapofikia wakati wetu wa kuirudia ardhi hiyo hiyo.
Kifo hicho.
Hiyo ni kifo kabisa, inaeleweka vizuri. Kwa hiyo sasa Wakristo wengi tunataka tuitoe hiyo ya kula kwa jasho mpaka tutakapoirudia ardhi. Tunahitaji kila siku, leo niwe na pesa kwenye benki account yangu, leo leo niwe na nyumba nzuri, leo leo nipate mshahara mkubwa, leo leo watoto wangu waolewe, mambo na kadhalika na kadhalika. Tunaondoa ile nipone hapo hapo, nisipopona naanza kutafuta kwa nini mimi, tafuta muujiza.
Ukiumwa unataka upone hapo hapo. Nataka miujiza ya kuponyeshwa.
Tunakimbilia miujiza.
Kwa kweli mateso kwa mwanadamu ni utukufu wa Mungu. Mungu mwenyewe amependa iwe hivyo. Kwa hiyo sasa hakuna namna yoyote tunaweza tukaishi bila kuwa na mateso. Lazima tule kwa uchungu, lazima tule kwa jasho, tuzae kwa uchungu. Kwa hiyo kama Eva mwenyewe alipewa ahadi hiyo ya kwamba atazaa kwa uchungu, hatuwezi tukawa na namna nyingine yoyote ya kuzaa bila kuwa na uchungu.
Na uchungu.
Vinginevyo ni Mungu angekuwa ametudanganya. Lakini kwa sababu hiyo basi tuamini Mungu ametupatia kitu kizuri. Mateso ya mwanadamu, mateso ya Mkristo ni mpango wa Mwenyezi Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo hapo tunawatia moyo wale wanaopata mashaka.
Yeah.
Mashaka ya kwamba naweza nikafanikiwa nikapata mahitaji yangu ya kila siku bila kutoka jasho. Ni jambo ambalo haliwezekani. Utajihangaisha asubuhi mpaka jioni, lakini mwisho wa siku utagundua umepoteza muda, kwa sababu lazima tu ule kwa jasho.
Sasa.
Lazima ule kwa jasho. Ndio Mungu alichokiagiza. Na kama Mungu ameagiza hivyo, lazima mimi nijibidishe. Kwanza niamke alfajiri, nitafute changamoto zangu ni zipi, nizitatue siku hiyo, nitafute namna nyingine ambayo inaweza kanisaidia mimi niweze kuongeza kipato changu, lakini pia nisiwe matumizi ya ovyo ovyo pia. Yaani kipato nijue kabisa napangiliaje hapa. Ndio namna ambayo Mwenyezi Mungu anipatia akili na utashi wangu. Na mwisho wa siku nijitegemee.
Kwamba naweza nikajipangilia hiki, namrudishia Mwenyezi Mungu kwa amri yake alivyosema, natumia kile ambacho amenipatia kama amri yake na maelekezo yake, na mwisho wa siku kabla mpaka nitakapoirudia ile ardhi, baadaye nitaendelea kula kwa jasho.
Unajua hapo nimekumbuka nini Father?
Ndio.
Nimekumbuka Bwana Yesu alimwambia tena Mtakatifu Maria Faustina, duniani ni mahangaiko na mahangaiko makubwa sana katika kutafuta ufalme wa mbinguni.
Safi kabisa. Tunasoma hiyo Injili ya Luka sura ya 16.
Na huku Bwana anamwambia Mtakatifu Maria Faustina, duniani
Ndio.
Mm.
ni mahangaiko na
Duniani naye ndio
Mm.
mahangaiko makubwa sana kutafuta ufalme wa mbinguni.
ni kwa ajili kutafuta ufalme wa mbinguni.
Okay.
Kwa mahangaiko hayo tutakapovumilia, hata Yesu mwenyewe alisema Injili ya Luka sura ya 16 kwamba watakuja watu wengi, watawatesa, wengine watawaua, wengine watawakataa, na watakao wakataa wengine wenye mamlaka, wakuu, maliwali, mtakataliwa na ndugu, jamaa. Na akasema kabisa kwa nafasi hiyo msiwaze wazi cha kuzungumza, mimi nitawapatia nguvu na maneno ya kuzungumza mbele yao. Ikiwa hayatatosha, jipeni moyo, muwe na subira, kwa sababu katika subira hiyo mnatafuta utukufu wa Mungu, na kwa kuvumilia kwenu mtaziponya roho zenu.
Na nafsi zenu.
Kwa hiyo kwa uvumilivu wenu mtaziponya nafsi zenu.
Mm.
Nafsi zenu.
Sasa tukipata mateso tukataka tuyaondoe mara moja, leo leo nifutike mateso yangu, na nampinga Kristo sasa.
Yes, kwa neno lake alilolisema
Kwa neno lake hilo, ikiwa mtakataliwa kwa sababu ya imani, pengine imani zinaleta shida sasa hivi.
Mm.
sana.
Mm.
Tunavyo mwingiliano mwingi sana wa imani, familia na familia, ndugu na ndugu, jumuiya stari pamoja tena na kadhalika na kadhalika. Inapotokea ukasema mimi sitahudhuria sherehe ya ndugu yangu kwa sababu yeye anaoa bila kufunga ndoa, umeibua shida kwenye jamii na familia, kwenye ukoo.
Kwenye familia.
Mm. Mm. Mm.
Unaposema mimi sitaenda kumsindikiza binti huyu kwa sababu ameolewa na imani isiyokuwa ya kwangu, inaonekana wewe sasa umeshafika mbinguni, mambo yataibuka huko. Wewe unataka kusali kuliko Kristo, unajifanya huko mbinguni, nini nani, mambo ya kijamii. Sasa ndio Kristo ameshatahadharisha hapo, watawachukia kwa sababu ya imani yenu, tena watachukiwa na wazazi na ndugu na jamaa zenu na
Yeah.
Kwa sababu ukifanya hivyo familia ndo itaanza kwanza.
watu wa nyumbani mwenu kwa sababu ya imani.
Mm.
Ndio itaanza kwa sababu ya imani yenu. Akasema lakini sasa mtajifunza kuvumilia, kwa sababu katika uvumilivu huo na roho zenu zitakuwa zinaponywa.
Father, nikuulize kitu.
Ndio, ndio.
Tunapitia mahangaiko mengi ya kiroho na ya kimwili. Let's say nina mgonjwa, labda mtoto wangu, wazazi, ndugu, jamaa, Mkatoliki, umeamua kuchepuka kwenda kwa hawa waombezi, napeleka mgonjwa kule kwa kisingizio cha sina, yeye anatumia jina la Yesu. Nimeona watu wanaponywa, watu wanafanywa vitu vingi, kule ndo kwenye neno, kule ndo kwenye upako. Kwa hiyo Mkatoliki unajikuta asubuhi utasali misa kanisani kwako, parokiani kwako, alafu jioni unapeleka mgonjwa wako sehemu kuombewa, au la, umechoka kupata kazi sana, labda nipeleke na kule nikaombewe, mtu ambaye nje ya kanisa Katoliki.
Ndio.
Father, hapa unatuambia nini kwenye hiyo situation? In the name of Jesus Christ. Amen.
Poa.
Ndio swali lako.
Aha. Yani Father ni ongea sasa na Mkatoliki ambaye let's say ana mgonjwa au kazi imechelewa sana, shida yoyote ile ambayo inatokea, sawa, anaamua sasa haendi kwa mapadri.
Umerudi sasa.
Sasa Mkatoliki huyu Father haendi kwa mapadri, sawa, anaamua sasa, anaona na au kusikia kule wanaombewa, kule watu kweli unaombewa na unapata kazi, kule wanaponywa, anaamua hebu nikajaribu, anapeleka mgonjwa wake au anaenda kule kuombewa ili apate kile anachokitaka. Ongea na huyu Mkatoliki anayefanya hivi, kwa sababu wapo.
Wapo.
Yes, yani tusidanganyane, wapo
Ndio, wapo. Na mimi nimewaona.
Mm.
na wewe unashuhudia wapo. Sasa at least ongea wengi wakusikie.
Ndio. Aha.
Ehe.
Kwanza mimi imani yangu naamini kwamba Hakuna mtu ambaye anaweza kutenda muujiza.
Yes.
Shida yangu sio muujiza, shida yangu ni namna muujiza unavyotendeka, kwa sababu hata kwenye maandiko matakatifu Kristo alipoanza kudhihirisha utukufu wake, alipoanza kutangaza Injili,
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
alifanya miujiza mbalimbali, na hapa na pale tulisikia miujiza ya uponyaji.
Mhm. Mhm.
Viwete waliponywa, waliopooza walipona, wenye ukoma walipona, watu mbalimbali, wenye dhambi walisamehewa.
Mhm. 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 Mhm.
Na tunaona kila mara alivyotenda muujiza wa uponyaji ni either yeye mwenyewe aliombwa afanye hivyo au yeye mwenyewe aliona umuhimu wa kumponya yule mtu.
Mhm. Mhm. Umuhimu wa kufanya. Mhm.
Sasa siku hizi hatuoni kiche kipengele cha pili cha huyu anayetenda muujiza kuona umuhimu wa anayehitaji kuponywa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wanasubiri mpaka wapelekewe mtu ndipo waponywe.
Mhm. Mhm.
Siku moja nikaongea na waumini wetu pale Dodoma.
Mm.
Mm.
Alikuja mhubiri mmoja anasema anatenda miujiza ya kuponya wagonjwa, viwete na kadhalika na kadhalika. Mimi nikamwambia huyu mtu kama ana uwezo wa kuponya viwete wakatembea, mimi naamini hana haja ya kuita mkutano.
Wafuate walivyo.
Yaani kwamba utuite kwenye uwanja wa mpira tuje tukuone unavyoponya watu viwete wasioweza kutembea.
Eh, unavyoponya. Mm.
Pale Kongwa Mlali, parokia Mlali, kuna kituo cha mabradha wa Kapuchini hawa
Mm. Mm.
wanalea watoto wenye shida ya miguu, viungo vya miguu hawezi kusimama, wanatembea wheelchair. Nikamwambia huyo mtu akaenda pale Mlali pale
Aende pale.
Akafanya shughuli yake.
akapiga muujiza pale wa kufanya watoto wale watembee. Tungemuita na Bukoba, tungemuita na Musoma, tungemuita kila mahali.
Lazima angejulikana. Eh.
Sasa bahati mbaya anatusubiri uwanjani, tena anatuambia sisi wenyewe anayeponywa hatumjui, ametoka wapi, ndugu zake ni akina nani.
Mhm. Mm. Mm.
Alafu tukimwona tu pale tunaweza tunaruka, amepona, amepona, alikuwa hawezi kutembea, sasa ametembea.
Mm.
Kumbe mimi naamini kabisa iko ni chini, ni macho.
Mm.
Angeweza kwenda pale Mlali Kongwa, na nyumba ziko nyingi, sio pale, sio Kongwa tu. Kuna mahali pengine ambako ni Tanzania nzima vipo vituo vingi sana ambako viwete wanapatikana, viwete kabisa ambao wamezaliwa wakiwa viwete
Mm. Mhm.
Mm.
wako pale. Angeenda pale akapiga muujiza mkubwa.
Aende pale. Mm. Mhm.
Lakini pia tumeshazungumza kula kwa jasho ni amri ya Mungu.
Mm. Mm.
Sasa Wakristo wetu wao wanaambiwa kwamba njoo kwenye muujiza wa kuombewa, utaondoka umepata baraka, utapewa chumvi, utapewa mafuta, utapewa maji, utapewa sijui vitu gani, reso na kadhalika, keki, vitu vingi tumesikia.
Mm.
Na hivyo vitakusaidia upate mali, utaondokana na umaskini, utajenga nyumba, utanunua gari.
Mm. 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 Mm.
Mimi nikawaambia siku moja Wakristo wangu, kwa kweli kama huyu mtu ana uwezo wa kufanya muujiza, watu tukajenga gorofa, tukanunua magari, naamini hapaswi kuwa hapa mjini, hapaswi kuwa yani, hapaswi kuzungukia mijini, Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Mbeya, Mwanza.
Mm. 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 Aende Mpwapwa.
Aende na Kapanya, aende Mtwara kwenda Kapanya vijijini kule, apige muujiza watu kesho aendeshe marenji.
Eh.
Kwa kweli mimi na mimi nitamuita.
Eh.
Nitamuita aje kwangu na mimi anitendee huo muujiza, kwa sababu hata mimi nahitaji kuendesha gari kubwa.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo tutamuita kila mahali. Aende huko vijijini kabisa, ndani ndani huko ambako hakuna umeme, hakuna hospitali, hakuna magari, hawajawahi kuona nyumba yenye tiles, pengine hawajawahi kuona sehemu hizo zipo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa aende kule sasa, huko ndiko awafanye kesho waanze kujenga magorofa.
Mm.
Mimi kwa kweli tutamuita na nyumbani kwetu atusaidie kutenda huo muujiza.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mtu kama anatenda muujiza halafu yuko mjini tu anasubiri watu waje ili wawaambie kwamba sasa nendeni mkajenge nyumba, mimi nadhani huyo anakuwa anatudanganya.
Yeah. Mhm.
Mimi nafikiri kwa imani yangu mimi sasa siamini kwamba anao muujiza kweli wa kusaidia watu ambao wapo katika hali ya umaskini kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Maana umaskini hawako mjini.
Yeah.
Watu ambao hawana hata nguo ya kuvaa kesho, hawana uhakika wa chakula cha kesho, hawana maji ya kunywa, hawako mijini, wako mbali sana. Ukienda vijijini huko ndo kuna shida.
Mm.
Hospitali hazina madawa, vituo vya afya havina mahali pa kulaza wakina mama. Nenda pale watendee muujiza wawe na fedha, kesho wasimamishe hospitali kubwa.
Mhm.
Mm.
Tutakuita na sehemu nyingine.
Okay.
Kingine Father, Wakatoliki.
Ndio.
Wanakuambia ukiweka nyumbani kwako hivyo inaleta neema, inaleta baraka au ni ulinzi, kitu ambacho si alichokitoa ndani ya kanisa Katoliki, kwenye kanisa Katoliki.
Mm.
Ongea na hawa hapo tena, maji ni mengi sana.
Au
Nilisikia kwa mtu siku moja anasema kuna maji mahospitalini yamesambazwa sana, yanauzwa, ambayo si ya Kikatoliki, sio maji ya baraka ya Katoliki. Nimekumbuka hapa siku moja Mtakatifu Maria Faustina walikuwa na sista mgonjwa mwingine, sio Faustina, kukawa na padri na masista wengine. Sasa wakawa wanasali mbele ya yule sista mgonjwa. Wakati wanasali, Maria Faustina akamwona shetani amekuja naye kasimama pale.
Mm.
Ehe, Maria Faustina kulikuwa na maji ya baraka, akachukua maji ya baraka akamwaga. Asema alivyomwaga maji ya baraka tu yule shetani akakimbia, hakuwepo tena pale.
Mm.
Baadaye mama mkuu akamgombeza Faustina akamwambia, pale palikuwa na padri, kwa nini ulibariki kwa maji ya baraka? Faustina hakutaka kumwambia, mimi sikuwamwagia nyinyi, mimi nilimwagia shetani alikuwepo pale.
shetani ndio
Okay.
Ehe, Faustina akaomba tu msamaha, akaambiwa pale kulikuwa na padri, haukutakiwa kutumwagia maji ya baraka, ni padri anayetakiwa kufanya hivyo. Padri angekuwa hayupo ni sawa, unafanya wewe.
Mm.
Lakini Faustina akaandika akasema, sikuwamwagia wao, shetani alikuwepo pale,
Mm.
nimwagia shetani
nilimwagia maji ya baraka na shetani akakimbia. Unaona sasa maji ya baraka yalivyo na nguvu.
yalivyo na nguvu.
Ehe, na maji ya baraka ambayo yamebarikiwa na padre wa kanisa Katoliki.
Mm. Mm.
Pia wakati mwingine Faustina anakutana na shetani convent, akamuuliza unafanya nini hapa? Akamwambia nimekuja kutafuta roho za watu wa masista wasiosali. You see?
Huyo shetani.
Ehe. Sasa kama anakwenda mpaka convent, vipi huku kwetu?
Kwetu kwetu kuna shida zaidi.
Eh? Vipi huku kwetu?
Mm.
Anakutana naye convent pale kwao, akamuuliza unafuata nini hapa? Akamwambia natafuta roho za masista wasiosali.
Okay.
You see? Kwa hiyo tusiposali, shetani yeye anazunguka muda wote, anaangalia huyu hajasali, ana wewe.
Anatufuata.
Mm.
Umeona?
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo Father, ongea na sisi kwamba sala zinafukuza shetani, maji ya baraka yetu ya kanisa Katoliki.
Kwa kweli tuna yetu imani yetu. Kwanza tuwahimize Wakristo kuwa na imani juu ya kanisa Katoliki, na vile vyote vinavyofanyika ndani ya kanisa Katoliki ni kwa ajili ya kutusaidia kuwa watakatifu.
Ehe. Ehe. Yes. Mm-hmm. Yes.
Sasa ukiwa na kitu ambacho unaamini kwamba hiki uko nacho tu kimekusaidia, kinakusaidia.
Mm-hmm.
Nakumbuka mahali fulani Father Raymond Saba aliwahi kufundisha kubeba tu rozari mfukoni haisaidii, na kubeba tu kwenye gari haisaidii.
Mm. Mm-hmm. Yes.
Kusema mimi niko na rozari yangu ninayo mfukoni tu hapa, haina msaada wowote.
Mm.
Msaada ni kwamba imekusaidia kutumia kwa ajili ya kusali, kuomba ulinzi kwa imani ulionayo katika rozari takatifu na miujiza ambayo umeshawahi kusikia pengine.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ukibeba tu hivi hivi, padre akasema ni kama ushirikina tu.
Mm-hmm. Mm.
Mimi naamini kwamba yule mtu ambaye anaamini kwamba maji ya baraka anabeba kila wakati anapotaka, anakachupa kwenye mkoba, anafanya hiki na hiki, alafu yeye mwenyewe hayatumii kwa chochote, ni ushirikina kama ushirikina mwingine.
Mm.
Kwa sababu yani masakramenti na visakramenti haviwezi kukulinda bila wewe kufanya chochote.
Mm-hmm.
Yaani kununua Biblia ukaiweka chumbani kwako haikusaidii kujua neno la Mungu mpaka uchukue jitihada ya kusoma, ujitaabishe tena mara nyingi sana, ndipo uweze kuwa na mafanikio makubwa ya kujua neno la Mungu.
Mm. Mm. Mpaka uisome. Mm-hmm.
Haisaidii mpaka uwe mwenyewe umefanya chochote.
Mm-hmm.
Masakramenti yanatusaidia sisi tukiwa tumeonyesha juhudi zetu vile vile. Kwa hiyo kuwa na maji tu kwenye kamkoba kako peke yake haitoshi.
Mm-hmm.
Ukisema nimechukua maji ya baraka au nimechukua sijui chumvi ya upako,
Mm.
Mm-hmm.
alafu naenda kufanyia kitu gani?
Mm-hmm.
Na kwa sababu ni imani michanganyiko, umechanganya changanya hiki na hiki, mwisho wa siku unakosa msimamo.
Mm.
Huku kwenye maji ya upako upo, huku kwenye keki ya upako upo, haya maji ya baraka ya kwetu upo, tumekuja kwenye komunika Ekaristi upo.
Upo. Upo. Upo.
Sasa haueleweki. Sasa wewe unaamini nini? Unaamini hiki au unaamini hiki? Unaamini hapa au unaamini hapa? Pote pana uvuguvugu, panakuletea mchanganyiko.
Uvuguvugu. Novena ya huruma ya Mungu siku ya 9.
Siku ya tisa, roho zenye uvuguvugu
Mm. Roho zenye uvuguvugu.
Mm.
zinamchefua Kristo.
Sema nitawatapika.
Naambia hizo roho zenye uvuguvugu wa imani ni kikwazo, kwa sababu sasa hazieleweki kwamba zimekuja kwangu au zimeenda sehemu nyingine.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Tunaweza tukamtumia Yesu, tukasema na yeye ametamka jina la Yesu, lakini sasa lazima uwe na utafsiri.
Mm.
Je, hicho ambacho kimezungumzwa nyuma ya jina la Yesu ni nini?
Mm-hmm.
Lazima uwe na akili. Ndio maana tukasema kwamba tumwabudu Mwenyezi Mungu tukiwa na akili yetu. Ukienda tu hivi hivi kwa mambo ya imani tu, unaweza kukutana kitu ambacho hautakuwa na majibu nacho. Na kwa sababu una majibu, kitakusumbua, kitakupelekesha, utateseka.
Utateseka. Utateseka.
Kwa hiyo tunahitaji kuwa na akili vile vile, tumwabudu Mwenyezi Mungu lakini tukiwa na akili yetu yote. Mimi nawatia moyo wa Kristo wetu, tuwe na mwelekeo, tuamini tunaelekea wapi na tujue tunataka kufika wapi. Ikiwa tunahitaji wokovu wetu utokane na kanisa Katoliki kama sehemu ambayo inakuwa msaada, lazima tujue kabisa waliofika mbinguni kupitia kanisa hili walifanya nini. Ndio kama hiyo Faustina anatuambia, walifanya mafungo mara kwa mara, walifanya maungamo mara kwa mara, walipokea Ekaristi mara kwa mara, walijifunza kusali, walikuwa ni watu wa msamaha. Hayo yote tukiyashika vizuri yakatusaidia katika maisha yetu vile vile. Mwisho wa siku tutafika huku walipo hata wao, kwa sababu walikuwa wanadamu kama sisi, ila neema ya Mungu hii ndio iliwasaidia kufika huku walikofikia. Tunahitaji pia kukumbushana. Kipindi kilichopita tulisema ukikaa tu umejilegeza, miaka mingi imepita, haujafanya maungamo popote, hujapokea Ekaristi wakati wowote, wewe upo tu, maana huna msaada mwingine wowote unaokusaidia katika maisha yako ya Ukristo.
Unakuwa empty.
Unakuwa tu uko mtupu, halafu mwisho wa siku hujawahi kukaa hata mahali pa tafakari. Ukiitwa kikao cha UWATA ndio onekani, kikao cha UWAKA ndio uji, mafungo si ya weekend UWATA tukutane mahali fulani haupo, leo tunahija mahali fulani hujaonekana. Sasa mambo ya Mungu unayasikia wapi?
Wapi?
Jumapili tu mahubiri ya nusu saa haitoshi, huwezi ukafundishwa vitu vyote.
Haitoshi.
Lazima tujifunze imani yetu kwa bidii, na hapo bidii yetu ikishakuwa kubwa, Kristo anajaliza pale ambako pamepungua.
Pamepungua.
Naam, imani yetu inapokuwa kubwa, Kristo anajaliza pale ambapo pamepungua. Mtazamaji mpendwa wa kipindi Tumaini 33, tunakushukuru sana wewe ambaye umekuwa nasi tangu mwanzo wa kipindi hiki mpaka wakati huu. Na kawaida ni kila Dominika ama Jumapili muda kama huu, na Jumanne marudio saa 12 kamili jioni na Jumatano saa 3 kamili usiku. Tulikuwa na Padri Innocent Nzaro, Jimbo Katoliki la Kigoma, mwanafunzi wa chuo cha mipango kule Dodoma, lakini pia dada yetu Areta Leonard Simon kutoka parokia ya Mtakatifu Ambrose IPTL, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Bila shaka tumehitimisha mateso ya Faustina.
Yes. Mateso ya kiroho, ya kimwili.
Tukija tena hapa mtazamaji, tuna somo jingine. Ni somo lipi? Areta atatuambia kile kijacho. Basi
Father Nzaro. Oh, Yesu wa huruma akubariki.
pamoja na wenzetu Meki Makali,
Na karibu tena.
Asante sana.
tuko na Sister Leonora John Nganunga, mrusha matangazo Simon Peter, lakini na wengineo ambao wamekuwa nasi kuhakikisha kwamba kipindi hiki na kufikia hapo ulipo mtazamaji. Mimi ni Gauden Sierra. Baba, tufungie kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amina.
Mungu mwema, tunakushukuru kwa kuwa mwaminifu. Tumekuomba utulinde wakati wa kipindi chetu na umefanya hivyo. Furaha yetu ni kwamba tunaenda kuishi haya ambayo tumekumbushana, tumeelekezana, lakini pia wajalie watazamaji wetu nguvu ya kushika hayo, yawasaidie nao kutafuta utakatifu wa mbinguni, wakimpenda Mwenyezi Mungu na wakimpenda jirani yao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Jubilei 2025, mahujaji wa matumaini, Tumaini Media, watie moyo nduguzo.
Mahujaji wa matumaini.